Hutumika kuangaza katika mazingira ya giza. Kusudi taa iwake, huhitaji kupata chaji kutoka kwenye vyanzo mbalimbali, ikiwemo umeme wa TANESCO, umeme wa jua au betri. Mwanamke alipopoteza senti alitafuta kwa kutumia taa. Mwinjili Luka katika sura ya 11 aya ya 33 anatuambia, hakuna mtu awashaye taa na kuiweka mahali palipositirika au chini ya pishi, bali huiweka juu ya kiango, ili kila aingiaye apate kuona mwanga. Bwana mwema, ninakutolea taa hii kama ishara ya majitoleo yangu kwako. Mimi nikiwa taa isiyowaka, nikiwa nimekuchagua wewe Bwana wangu kama chanzo cha kunitolea mwanga katika taa yangu. Ninakuomba unijalie niwe mwanga kwa wanajumuiya utakaonipa na watu wote utakaonipa niwatumikie. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria somo wangu, Baba yetu Francisco na watakatifu wote, waniombee niwe mwaminifu katika haya. Amina.
Bwana akamwambia Musa, twaa fimbo hii mkononi mwako, na kwa hiyo utazifanya ziwe ishara. Na ishara alizozifanya Musa kwa kutumia fimbo, Musa alipiga bahari ya Shamu na maji yakagawanyika, wana wa Israeli wakaweza kupita katika nchi kavu. Kwa kutumia fimbo, Musa na Haruni waliipiga jabali na maji yakaweza kutoka, wana wa Israeli wakapata maji ya kunywa. Mungu alipomuuliza Musa, una nini mkononi mwako? Alimwambia, nina fimbo. Akamwambia, itupe chini. Alipoitupa chini, fimbo iligeuka kuwa nyoka. Kisha akamwambia, itwae mkononi mwako. Aliposhika mkia, ikageuka kuwa fimbo mkononi mwake. Hiyo yote ni kuonyesha uwezo wa Mungu kupitia fimbo aliyokuwa nayo Musa. Bwana Mungu, nami nakutolea leo fimbo hii ikiwa ni ishara ya majitoleo yangu kwako, kwa kuwa sina fimbo nyingine inayoniwezesha katika utumishi na ufuasi wangu kwako, isipokuwa sala, sakramenti, neno la Mungu na fadhila mbalimbali, viwe fimbo ya kunirahisishia utume wangu kwako. Ninamwomba Bikira Maria mama wa Mungu, Mtakatifu Angela somo wangu na watakatifu wote, mniombee ili niweze kuwa mwaminifu. Amina.
Waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 6 aya ya 14 inasema, mimi sitajivunia kamwe chochote isipokuwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Maana kwa njia ya msalaba huo ulimwengu umesulubiwa kwangu, nami nimesulubiwa kwa ulimwengu. Msalaba ni kiini cha maisha ya Mkristo, ni ishara ya wokovu wetu na ndiyo bendera ya ushindi kwetu sisi wa Kristo. Na hata hivyo tunatoa heshima ya pekee katika msalaba mtakatifu. Msalaba wa Kristo ni tumaini la wokovu wetu. E Mkombozi wangu Yesu Kristo, ninakutolea msalaba huu ikiwa ni ishara ya majitoleo yangu kwako. Ninakuomba unisaidie ili niweze kuwa hodari wa kuchukua msalaba huu, nikikubaliana kukutana na teso lolote utakaloniletea katika kukutumikia wewe na katika kuwatumikia watu wako. Kwa maombezi ya Mtakatifu Katarina wa Siena somo wangu, na kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria na ya watakatifu wote, waniombee na kunisaidia ili niweze kutimiza yale yaliyo mapenzi yako.